Alifanikisha kuelekea katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na hatimaye hii leo kupitia afisa habari wa timu hiyo Ali Shaban Kamwe ameweza kueleza nini kinafata na kipi ambacho wapo nacho katika maandalizi kwa sasa kuelekea katika ratiba ambayo inafata. Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumza na kuongea na kufafanua juu ya mechi ambayo watakwenda kucheza dhidi ya Ken Gold. Twende kumsikiliza kitu ambacho ameweza kusema hii leo Ali Shaban Kamwe.
Anza hawajapata mechi ambayo Watanzania karibia milioni 30 wanataka kuiangalia. Ile mindset ya kwamba Yanga inatakiwa iingie kwenye ligi ipige mtu saba, ipige mtu 10, tafadhali sana naomba tuachane nayo. Hakuna kiumbe yoyote hapa Tanzania, hakuna kiumbe yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati, ule msimamo wa ligi kuu ya NBC unamfurahisha. Haumfurahishi mtu yoyote, kwa sababu pale namba moja iko timu inaitwa Black Star na ile juzi kule Zanzibar ni vile tu ule uwanja wa New Amaan Complex una chaki na una uzio, pangekuwa panachezwa pako flat hivi, Boka ingekuwa anatokea zake Tanga Mombasa, yani anapiga mpira anaenda mpaka Tanga Mombasa, afu anarudi. Yani siku ajaribu tu Boka achelewe, alafu ndege inaenda kuanza kupaa, alafu Boka aambiwe wai ile ndege, mtafurahi waandishi. Yani unafunga goli alafu unavua shati, goli lenyewe kumbe la offside, mwingine kafunga goli unaruka ruka, watu watupa nini? Hapana.
Kwa pamoja tumeja.
Na msikilizaji wa Classic FM, huyo ni Ali Shaban Kamwe. Tony, Ali Shaban Kamwe ameweza kutamba na kutoa ufafanuzi kitu gani ambacho mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuwa nacho katika akili yao. Kwa jinsi ambavyo tumemsikiliza, ameweza kusema kwa sasa mashabiki wa Yanga watoe ule ubongo ambao unawaza kuwa Yanga ni ya kushinda tano. Wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Ken Gold, timu ambayo inahitaji kuonekana, inahitaji kung'aa mbele ya mashabiki wa mchezo wa soka.
Yes, so nadhani kwa timu hususan kwenye michuano hii ambayo ni racing, kwa maana ligi kuu na michuano mingine ambayo ni ya kukusanya alama.
Naam.
Kitu cha kwanza kwa kocha yeyote yule ni alama. Haijalishi amecheza vizuri, amecheza vibaya, amefunga magoli mangapi, lakini kitu cha kwanza ni alama tatu, kwa sababu alama tatu ama wingi wa alama ndicho kitu ama kigezo pekee cha kwanza ambacho kitakufanya uwe bingwa, si ndio? Ama kitakuweka kwenye nafasi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza Yanga watakuwa wanawaza kwanza alama tatu, halafu sasa swala la magoli ni jambo lingine linalofuata. Kwa hiyo hata kocha aliwahi kusema kwamba yes, tunafunga magoli wenye timu nyingine, lakini tunachozingatia zaidi kwenye ligi ni kupata alama tatu. Ukishapata alama tatu sasa unaweza ukafanya chochote. Na umezungumzia kuhusiana na Ken Gold, eh? Ken Gold haijapata ushindi kwenye michezo yake yote iliyocheza ligi kuu na imeshaondoa kocha, lakini bado mambo sio mazuri.
Yeah, Ken Gold. Ndio.
Inaenda kukutana na Yanga hii ambayo ni tishio. Inaweza ikawa ni surprise sana kwamba Ken Gold imeifunga Yanga kwenye mchezo huo, japo kwenye mpira yote haya yanawezekana.
Ndio.
Mimi nadhani alichokisema Ally Kamwe kuna namna fulani pia ni kuwaondoa ule ujasiri mashabiki wa Yanga kwamba bana kushinda kupo tu tena magoli mengi, no.
Ujasiri mashabiki wa Yanga.
Wakati mwingine kocha anaweza akaanzisha kikosi ambacho hamkutarajia. Kwa nini? Kwa sababu anapumzisha wachezaji na wakati mwingine pia ameona timu ambayo anacheza nayo ni sio timu tishio sana.
Kwa hiyo alichokisema Ali Shaban Kamwe ni kitu cha mpira kabisa.
Kabisa.